Ukulima wa miwa unaendelea kudorora huku sekta hiyo ikikumbatiwa na ufisadi unaowafanya wakulima kupata taabu hasa wakati wa kusafirisha miwa katika viwanda na kuchangia ongezeko la visa vya wizi,mauaji na hata kuleta hasara kwa wakulima. Mwanahabari wetu Joyce Tati na mengi zaidi.
Kilimo cha miwa katika eneo la magharibi mwa Kenya kinaendelea kuwa jinamizi haswa kwa wakulima ambao wamekitathmini kama chanzo kuu cha kujikimu maishani. Ufisadi uliokithiri katika sekta hiyo imewahangaisha wakulima pakubwa, hasa katika ukataji na usafirishaji wa miwa hiyo ambayo husababisha kuchangia kwa ongezeko la visa vya wizi na kuleta hasara kwa mkulima, suala ambalo halijafafanuliwa kwa ufasaha na wakulima. Claire Toili, mkulima katika kaunti ya Bungoma, analilia haki baada ya kuwasilisha ombi lake katika kiwanda cha miwa cha West Kenya ili kuhakikisha kuwa miwa yake inakatwa na kusafirishwa hadi kwenye kiwanda hicho, suala ambalo limekuwa kizungumkuti kwake baada ya kupeana shilingi 20,000 kwa washikadau husika ambao walimhakikishia mafanikio katika shughuli hiyo. Baadaye walienda kinyume na makubaliano hayo na kumwacha kwenye mtanziko, miwa yake ikiwachwa shambani siku nyingi bila usafirishaji, huku wadau wakishindwa kuzingatia kero hiyo.
Sasa lakini umeeleza katika statement yako hapo kidogo kwamba ulipatia Boniface shilingi 20,000.
Nani?
Ulisema ulipeana 20,000.
Unaona hana correct statement. Sikia nikwambie, hiyo ndio ya pesa yote baba, ilikuwa ni shilingi 20,000.
Eh. Eh. Eh.
Sahani 5,000, Boniface ni 5,000, Jonathan huyo ni 30,000.
Mm. Okay.
Alikuja Chezangi, hata mimi nilimpigia simu nikisema uko wapi, akaniambia niko hapa Chezangi.
Eh.
Hata tu akakwambia tu kweli nimeenda, na tena akanipatia hizo namba na akaanza hizo namba. Nikamwambia sasa baba, hivi unaenda sasa itakuwa akasema kesho niko natumana tu hizo pesa zote tano zitakuja tu kwa safari moja.
Okay. Mm.
Kulingana na Bi Sara, mfanyikazi katika kampuni hiyo ya West Kenya, anakanusha madai ya kupokea pesa taslimu kutoka kwa mkulima huyo, wakidai kuwa huo ni uongo mtupu, kwani wao walifanya sehemu yao ipasavyo, makosa kuu ikitokea kwa mkulima huyo ambaye hakushirikiana kikamilifu.
Sema tu.
Ni uongo mkubwa, unaona?
Eh.
Hata mimi nikikwambia tu kwa simu nitakuwa nadanganya basi.
Eh.
Tu ni kama hivi ni vizuri ikuwe mimi pamoja mimi huyo Boni mwenye anasema, alafu na Jonathan, alafu aseme alitupa siku gani. Huyu mama mkubwa, sijui kichwa yake imeenda mteja. Ni yule sehemu mpaka mwenye alikuja akamwaga vitu nje kwa sisi kamguywa.
Na Mama Sara.
Naona mkubwa huyo mama,
Ehe.
sijui huyo mama kichwa yake imeenda aje, sijui hata si nimefika mahali hata mwelewi.
Eh.
Nilikachana huyu mama abebe miwa jana.
Ehe.
Nilipaniambia Jonathan ampangie tika mbili juzi abebe jana hizo miwa tika mbili.
Eh.
Jana kupita huko na Jonathan hata shamba hata hajaweza kupata mmoja. Nikaambia Jonathan, ambia mwenye transport hold hizo slip, wasitume kwa sababu wasitume drive tinga zikuje kwa shamba kwa sababu kwa shamba hakuna miwa.
Yes.
Bi Claire hakuficha kutoridhishwa kwake na uongozi huo wa West Kenya, akidai kuwa uongozi huo sio wenye kusaidia wakulima na kuwaomba wao kuungana mkono ili kuhakikisha kuwa wakulima wote wa miwa wanashughulikiwa kama ipasavyo ili kuhakikisha kuwa wanakuwa kwenye nafasi bora ya kujimudu wao pamoja na familia zao.
Kwambia yeye afanyangi mapping, yeye ni field officer.
Eh.
Vile walitoka kwa hii ground, kuna kijana alikuwa anaitwa David.
Mm. Yes.
David wakampeleka huko sehemu za Tongareni, wakamleta huyu msichana.
Mm.
Tangu walete huyu msichana, nimekuambia nimepata hasara. Wache huyo David alikatanga ya kwanza, ikiwa sasa ni city game. Kufikia milgeni ya kwanza sasa, hiyo raduni ya kwanza ndiyo inapata kupatia mtu faida yake yote. Huyu malaya ndiye alikuwa kwa ground.
Mhm. Ehe.
Hakuna siku alikata miwa yangu yote ikaenda hasara. Namba 2 ikaenda hasara. Namba 3 ndio nikatumia tu huyo Otieno ndiye akakuja akanikatia tena, kama sio Otieno sasa ndiye aniitie hii permit singechukua. Yeye hapo tu ground kuzunguka tu akitafuta pesa kwa watu.
Mm.
Mimi nashangaa hospitali ukienda hata wanaume wanakuwa na huruma na wanawake, na mimi nikafikiria pengine wakiandika wanawake kazi nao watakuwa wanachukua hiyo jukumu kuhurumia wanawake wenzao.
Yes.
Huyu mwanamke akikuja kukata huku miwa kama anakata huku anakatia wanaume kwa sababu wanamkatia, ana bwana anaishi soko ya Kamukuywa amerembisha huko, sijui alitokanga nchi gani au malaya kutembea ndio wanafanyanga kazi kuka Gadari wakionyesha.
Ili kuwasilisha ombi lako kwenye makala hii ya Kilio cha Haki, piga au SMS nambari ya simu 0701 066991. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.